خلق الشمس والقمر وعلقتهما في السماءات حتى صارتا كأنهما شجرتان مثمرتان النافعتان جميلتان اللتان لا تسقطان قرطاسهما شتاء وفصولا. وأشهد أن لا إله إلا الله. بذكرك يا ربي تطمئن القلوب وتغفر الذنوب وتستر العيوب وتفرج القلوب. وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. صل اللهم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحبه الذين اقتدوا به قولا وفعلا وعدلا وإحسانا. أما بعد، إخوة الأجلاء، أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته، واعلموا أن التقوى أساس الحسنات. Watukufu Islam, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na vile vile kuzitaka rehma na amani zimwendee kipenzi chetu na si mwingine bali ni mtume wetu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, na wahusieni watukufu Islam pia nami kuihusia nafsi yangu juu ya kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ni vyema ikafahamika ya kuwa kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala si vinginevyo bali ndiyo msingi pekee wa mafanikio mema hapa duniani na kesho akhira. Watukufu Islam, khutba yetu hii ya leo itakuwa juu ya anwani ifuatayo inayosema wajibu wa kila mwanadamu kuchunga afya yake aliyopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watukufu Islam, afya ni neema kubwa. Leo hii ukiangalia ulimwenguni au katika jamii, katika kila watu 10 utakuta ima watu 5 au 6 wana maradhi mbalimbali. Baadhi yao wana maradhi ya sukari, baadhi yao wana maradhi ya presha na maradhi mbalimbali. Kwa hiyo wewe mwanadamu ambaye unaishi katika dunia hii au katika jamii unayoishi, hali ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuneemesha neema ya afya, afya ambayo haina mgogoro ndani yake, basi yakupasa sana kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hilo, lakini ni wajibu juu yako kuichunga afya hiyo ili isije ikakuponyoka. Na haya ni maamrisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anasema kwamba wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msifanye mambo kwa mikono yenu, mambo ambayo yatakayopelekea kuharibu afya zenu. Leo hii bil asafi shadid, kwa masikitiko makubwa, wako baadhi ya watu wao wenyewe kwa mikono yao wanaizuru afya waliopewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wako watu wanazuru afya zao kwa kutumia mapombe makali, jambo ambalo mpaka inapelekea madaktari kuwaambia kwamba wewe hii pombe yako unayokunywa imeshakuwa ni chronic, haitakiwi tena uache pombe hii, yaani uendelee kunywa pombe mpaka maisha yako yote.
Sasa mtu huyu ambaye aliyetumia mapombe makali, mapombe ambayo yakapelekea kuharibu afya yake na kisha ikawa sababu ya kufa kwake, basi mtu huyu na mtu aliyejinyonga hana tofauti. Ni kama vile na wewe umejinyonga, kwa sababu umeiathiri afya yako kwa mikono yako wewe mwenyewe. Lakini wako baadhi ya watu wanatumia madawa ya kulevya pia, na wao na waathiri mpaka kuwapelekea kufa kwao. Hii na yao hukumu yake ni sawasawa na mtu aliyejinyonga. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anavyokataza na kuharamisha kwa kusema kwamba asitokee yeyote miongoni mwenu akafanya mambo kwa mikono yake, mambo ambayo yatakayopelekea kuharibu afya yake, ni pamoja na uvutaji wa sigara. Lakini vile vile katika mambo yanayopelekea kuharibu afya pia na ulaji usiokuwa na kipimo. Yaani mtu akaamua tu anakula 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 kama mnyama. Muislamu atakiwi hale kiasi hicho. Wanasema kwamba kathratul akli tufsidu ila afya, yaani kukithirisha kula sana kunaharibu afya ya mtu. Kwa hiyo mtu ambaye anayekula kula bila kipimo, huyu mtu lazima afya yake itakuwa si salama, kwa sababu anatengeneza mazingira ya maradhi katika mwili wake. Lakini pia tunaambiwa kwamba salamatul jismi min qillati akli, usalama wa mwili wa mtu unatokana na uchache wa kula. Mtu unapokula chakula kwa kipimo, basi chakula kile kinatengeneza mazingira mazuri ya afya yako katika mwili wako. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama aliwahi kupewa zawadi ya vitu 10. Yuko mfalme mmoja alimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akampa zawadi ya vitu 10. Miongoni mwa vitu 10 hivyo ndani yake kulikuwa na daktari. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipewa daktari ili aangalie nidhamu za maisha yake. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alikubali zawadi zote 9 isipokuwa hii zawadi ya huyu daktari alimkataa. Akamwambia, ewe mfalme, huyu daktari hatuna kazi naye kama Waislamu. Kwa sababu gani? Akasema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatulituli mpaka tukashiba. Yaani mtu anakula mpaka anavimbilwa. Sisi si watu wa hivyo. Wa idha akalna, na pindipo tunapokula, la nashba, hatuli mpaka tunashiba. Tunakula chakula kichache ambacho kinachojenga nini? Kinachojenga miili yetu. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Muislamu yeyote atakayeishi maisha haya, atakayefuata utaratibu huu wa kutokula mpaka anavimbilwa, au akawa anakula kula ovyo, akawa anakula kwa vipimo, basi mtu huyu maradhi kwake yatakuwa ni mara chache sana. Itokee tu yale maradhi ambayo ameyakadiria Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini haya maradhi, mara leo mtu tumbo linaunguruma, mara mtu hapati choo, mara hivi na hivi, homa za hapa kwa hapa. Mtu huyu ataepukana na maradhi kama hayo kwa kufuata formula ya ulaji wa aliyofundisha Mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba ma malaa ibnu adama wi'aan sharran min batnihi, hajapatapo mwanadamu kujaza chombo chenye shari kama vile mtu kujaza chakula katika tumbo lake. Mtu unakula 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 mpaka kunyanyuka unashindwa. Mtu unakula unakula mpaka unasinzia. Ulaji wa namna hii ni kutengeneza maradhi katika tumbo lako. Mtume anasema kwamba ulaji wa namna hii ni kujaza maradhi katika tumbo lako, ni ulaji wa shari huu. Lakini akasema kwamba Ma mala abdu adama wi'aan sharra min batnihi, hajapatapo mwanadamu kujaza chombo chenye shari kama vile mtu kujaza tumbo lake. Bihasabi ibni adami, yamtosha mwanadamu luqaimat, kula vyakula vichache au chakula kichache ambacho yuqimna sulbahu, kitakachoweza kunyanyua nini mgongo wake, kusimamisha uti wake wa mgongo. Yaani kula chakula kichache ambacho kitakachomfanya mtu aweze kufanyaje, aweze kuishi. Lakini akasema wa in kana la buda, ikiwa kwamba hapana budi, ni lazima mtu ale chakula. Mtume sallallahu alaihi wasallam akagawa sehemu tatu, akasema fathuluthun litaamihi, agawe tumbo lake sehemu tatu, theluthi ya tumbo lake ajalie ni sehemu ya chakula chake, wa thuluth, na sehemu na theluthi nyingine lisharabihi, ni kwa ajili ya kinywaji chake, wa thuluthin, na sehemu nyingine linafasihi, ni kwa ajili ya kupumua kwake. Za mtihani ndugu zangu Waislamu, unapokuja kwamba ni pale mwanadamu umekuta chakula ukakitolea macho ukala kupitiliza, sehemu ya chakula ukaweka chakula, sehemu ya maji ukaweka chakula, sehemu ya pumzi ukaweka nini, ukaweka chakula. Hapa ndipo unapotengeneza mazingira ya maradhi katika nini, katika mwili wako. Sasa haya si mafundisho ya mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, kila mmoja ana wajibu wa kuchunga afya yake, na kuchunga afya ni jambo la wajibu. Ndio maana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba awwalu ma yusalu bihi al-abdu yawma al-qiyamah, jambo la kwanza atakaloulizwa mja siku ya Kiyama, an yuqala lahu, patasema kuambiwa yeye kwamba alam nusahih jasadaka, je, hatukutengeneza afya yako, hatukutengeneza mwili wako wewe ukawa ni mtu mwenye afya? Hili ni swali ambalo kila mtu ataulizwa siku ya Kiyama. Wewe utakuwa unatakiwa umjibu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pale ambapo umeiharibu afya yako kwa kunywa mapombe makali, umeiharibu afya yako kwa kutumia madawa ya kulevya, umeharibu afya yako kwa kutumia vitu ambavyo vinavyopelekea kuharibu afya yako. Lakini pia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba sallallahu al-afia, sallallahu al-afia, muombeni Mwenyezi Mungu akupeni afya. Fa inna ahadan, hakika yeyote miongoni mwenu, lam yuta khairan, hajapatapo kupewa kitu kilichokuwa bora baada al-yaqini, baada ya kupewa Uislamu, min al-afia, kulikoni afya. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, baada ya mtu kupewa Uislamu, kuwa wewe ni Muislamu ambaye umetamka shahada ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, hiyo ni neema kubwa. Lakini neema ya pili baada ya neema ya Uislamu, hajapatapo Mungu kumpa mtu yeyote miongoni mwetu isipokuwa ni neema ya afya. Kwa hiyo afya ni jambo la msingi sana, ni jambo kubwa sana. Utaonekana ni mtu wa ajabu pale ambapo utakapokuwa unatumia mapombe makali ambayo yatakayopelekea kuharibu afya yako. Lakini vile vile Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba man asbaha aminan fi sirbihi, yeyote mwenye kuamka hali ya kuwa ana amani katika familia yake, ana amani katika nafsi yake, ana amani nyumbani kwake, muafan fi jasadihi, hali ya kuwa ana afya katika mwili wake, indahu qutun yaumihi, na hali ya kuwa ana chakula siku hiyo, fakaannama khizat lahu dunya bihadhafiriha, kana kwamba mtu huyo amepewa dunia yote. Maana mtu huyo ni mfalme maana yeye ni mfalme ambaye umeamka asubuhi hali ya kuwa una afya, umeamka asubuhi hali ya kuwa una amani, umeamka asubuhi hali ya kuwa una afya, umeamka hali ya kuwa una chakula siku hiyo, basi wewe ni mfalme.
Wewe ni mfalme. Kwa hiyo neema hizi hazitakiwi Muislamu yeyote akaonekana katika jamii anaziharibu kwa mikono yake, kama alivyosema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala tulqu biaidikum ila tahluka, na wala msizitose nafsi zenu, kwa maana msifanye mambo kwa mikono yenu, mambo ambayo yatakayopelekea kuweza kuharibu afya zenu. Mtu yeyote atakayefanya mambo akaharibu afya yake kwa mikono yake na kisha mambo hayo yakampelekea kufa kwake, basi huyu ni kama vile mtu ambaye amejinyonga yeye mwenyewe. Ndugu zangu Waislamu, katika jambo lingine ambalo linatengeneza mwili wa mtu ni mazoezi. Tunaambiwa kwamba alharakatu tuqawi aladalat, mazoezi yanajenga mwili. Mtu yeyote asiyefanya mazoezi ni mtu ambaye anakaribisha maradhi katika nini? Katika mwili wake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alifanya mazoezi yeye na wake zake na masahaba zake. Alifanya mazoezi ya kukimbia, alifanya mazoezi ya kutembea kwa kasi, alifanya mazoezi ya kurusha mishale au mikuki, lakini alifanya mazoezi ya kukimbia na ngamia au na farasi. Hii yote ni kujenga mwili, na ndio maana akasema kwamba almu'minu alqawiyyu khairun, mu'mini mwenye nguvu ni bora zaidi kulikoni mu'mini dhaifu. Mu'mini dhaifu ni yule ambaye maradhi yanamnyemelea mara kwa mara. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tunaweza tukafanya mazoezi pia tukaepukana na baadhi ya maradhi, lakini bil asafi shadid, leo hii Waislamu tunachukulia kwamba mtu anayefanya mazoezi kana kwamba ni mtu muhuni fulani vile. Hii sio sahihi. Mtazamo huu sio mtazamo sahihi. Mazoezi hatakiwi mtu anayefanya mazoezi aonekane katika jamii muhuni. Mazoezi Mtume alifanya, tena Mtume sallallahu alaihi wasallam alifanya mazoezi mpaka ya miereka. Aliwahi kupambana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na bwana mmoja katika enzi za jahilia. Yeye alikuwa ni bingwa wa miereka, alikuwa ni mtu yuko vizuri katika miereka, lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aliomba kufanyaje? Kupambana naye kimiereka bwana yule, na alifanya hivyo. Hii ni kuonyesha kwamba Uislamu sio kama unaofikiria wewe kwamba Uislamu ni dini tu ya yahayaha. Hapana, unaweza ukakaa pasi na kufanya mazoezi ukasababisha maradhi ya ganzi katika miguu yako, kiuno, sijui kichwa, homa za pale kwa pale. Lakini hata ukizingatia kwamba hata choo, mtu ambaye haufanyi mazoezi unaweza jikuta kwamba unapata choo kama mbuzi. Haya ni matatizo, lakini ukifanya mazoezi ipasavyo unapata choo kizuri na yale maradhi ya mara kwa mara yanakuepuka. Haya ni mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa mazoezi yanakufanya mtu uwe na mwili uliosalimika na kutofanya mazoezi inakupelekea kuwa na maradhi, tunaweza tukahukumu basi kufanya mazoezi ni wajibu, kwa sababu unapofanya mazoezi unajiepusha na maradhi ambayo yanaweza kukupelekea kuharibu nini? Kuharibu afya yako. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, leo hii Waislamu tunasubiri mpaka aje mwanasiasa atuhamasishe namna ya kufanyaje, namna ya kufanya mazoezi. Aje mwanasiasa atuhamasishe namna ya kula vizuri, kwa kula kwa mtazamo, kula kwa kuangalia, wakati tayari Qur'ani imeshasema kwamba falyanzuri linsanu ila taami, aangalie mwanadamu chakula anachokula. Sio unakula tu kama mnyama, lazima uangalie kwamba chakula unachokula kinajenga mwili au kinaharibu mwili. Unaweza ukawa chakula baada ya kujenga mwili ikawa kinajenga sumu. Na ndio maana leo hii unakuta kwamba kuna sahaba mmoja alikuwa anasema kwamba mwili wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama kutokana na mazoezi aliyokuwa anayafanya ilikuwa kifua cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama na tumbo lake ilikuwa ni sawa sawa. Mtume alikuwa na kitambi, Lakini leo hii kutokana na ulaji tunaokula ambao hauna kipimo, ndio maana tunajenga nini? Tunajenga matenki ya mafuta. Unakuta mtu mwili kichwa kidogo, kamwili ka kifua kadogo, miguu imekonda, tumbo kubwa. Sasa haya ni matatizo. Haya ni nini? Haya ni matatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa yeye kifua chake na tumbo lake ni sawasawa, maanake alikuwa hana nini? Hana kitambi. Kwa hiyo chakula lazima uangalie. Leo hii mwanadamu anaweza akaamka asubuhi akala chai, akala chapati tatu, maharage tatu, maharage labda bakuli mbili au bakuli moja, umeshaona bwana, akala na supu. Lakini mchana pia akala ugali, umeshaona, usiku akala wali. Sasa unakuta hivi vyakula hivi ni vyakula vya aina moja ambavyo vinatengeneza nini? Vinatengeneza wanga katika mwili wako. Na wanga ni kitu hatari, bora mafuta, kwa sababu wanga baadaye inabadilika inakuwa nini? Inakuwa mafuta. Kwa hiyo lazima Mwenyezi Mungu atuambia kwamba fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Wako watu wataalamu wamesomea masala haya, anaweza kukwambia shehe, kutokana na mwili wako huu unatakiwa ule hichi na hichi na hichi na hichi na hichi na hichi usile. Sio unakula tu kama mnyama. Uislamu unatufundisha hivyo. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anasema kwamba falyanzur al-insanu ila ta'amihi anna sababna al-ma'a sabba, hakika sisi tumeteremsha maji mteremko kutoka mbinguni. Kwa nini Mwenyezi Mungu ameyazungumza maji? Lazima mwanadamu ujiulize. Utakuta kwamba mwili wa mwanadamu 99% karibuni ni maji, lakini atakiwa unywe maji mwanadamu kiwango gani? Mtu anakula chakula kingi afu unakunywa maji nusu glasi, mwisho wake unakojoa mkojo wa njano. Huu sio utaratibu. Lazima kuna kiwango cha kunywa maji. Mwanadamu atakiwa anywe maji kiwango gani? Lakini pia unapokuwa unatakiwa ule wakati gani? Leo hii mwanadamu anakaa kwenye TV, anakaa kwenye TV mpaka saa 5, saa 4, alafu anaambia mke wangu ile chakula. Anakula chakula, baada ya chakula kitandani. Haya pia ni matatizo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama alipoweka hikma ya watu kufuturu saa 12, kuna hikma kubwa sana. Maana yake baada ya kufuturu pale utafanya harakati mbalimbali, harakati ambazo zitakazopelekea chakula kusalia katika nini? Katika mwili wako. Kwa mfano, mtu unakula, baada ya pale unakwenda msikitini. Kutoka nyumbani kwako kwenda msikitini, hizi ni harakati ambazo unafanyaje? Unazifanya. Ukifika msikitini kuna rakaa mbili tahiyatul masjid, ni mazoezi. Katika mazoezi haya kuna push up, kuna squatting. Lazima utashuka, utapanda, utachezesha viungo. Haya ni mazoezi. Hizo ni rakaa mbili za nini? Tahiyatul masjid. Lakini baada ya hapo kuna baada ya adhana kuna tena rakaa mbili za nini? Qablia. Rakaa ngapi hizo? Rakaa nne hizo. Baada ya hapo sasa unaingia katika swala ya faradhi, unapiga kama Aisha, unapiga rakaa ngapi? Unapiga rakaa nne. Kwa maana ukipiga nne na zile nne ngapi? 8. Ushafanya squatting mara ngapi hapo? Ushapiga push up ngapi? Baada ya hapo tena kuna nini? Kuna baadia. Unapiga baadia. Baada ya baadia sasa kuna witri, ima rakaa 3 au rakaa 5 au rakaa 7 au rakaa 9 au rakaa 11 na kuendelea. Hii yote ni nini? Hii yote ni kufanya mwanadamu kwamba usiwe unakuwa na kulala. Kwa hiyo kutoka hapo sio ukifika nyumbani ukilala umeshafanya harakati ambazo zimepelekea tumbo lako kufanyaje? Kusagika chakula ambacho kiko ndani ya tumbo lako. Ndugu Waislamu, ili miili yetu iwe vizuri, lazima tuangalie vyakula tunavyokula, tutafute washauri watushauri tule chakula gani, tuache kula chakula gani, tule wakati gani, na tule chakula chenye manufaa gani. Leo hii hata hivi tunaona kwamba unaweza ukapita baadhi ya sehemu ukakuta mtu yani matunda ile sahani imejaa namna hii. Sasa si mafundisho wapi? Yaani matunda zaidi ya wali. Muda ndio matunda 3000 kakaa sehemu. Akasema mimi jioni silagi mimi. Mimi jioni nakula nini matunda? Sasa hayo matunda natakiwa ule kiasi hicho. Sasa inawezekana kwamba yuko sahihi au inawezekana hayuko sahihi. Kwa sababu gani? Hajapata mshauri wa kumshauri. Sidhani kama itakuwa ni vizuri kwamba mtu ale matunda sahani mbili matunda, yani ndio matunda tu hayo sahani mbili.
Hii sio sahihi. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, tumuombe sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie tuwe watu ambao wenye kuweza kulinda afya zetu, ambao ni neema aliyotuneemesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Fa idha quri'a al-Qur'an fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم أن يغفر لي ولكم ولسائر المسلمين والمسلمات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا ومصطفانا محمدا عبده ورسوله. صل اللهم على هذا النبي الأمين. اعلموا أن الله صلى على نبيه قديما وأمركم بذلك إرشادا وتعليما. إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن صحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. الحمد لله رب العالمين. أقم الصلاة.